Unanifanya kidogo naikumbuka kauli ya msanii kutoka Kenya Khaligraph Jones. Kauli yake ya kusema kwamba game ya hip hop Tanzania sasa hivi hakuna kitu. Ulisikia hiyo kauli hivi karibuni hapa, aliongea kauli ambapo ikaamsha hisia za wasanii wengi sana, watu wakatoa maoni yao kwamba anazingua wasanii wa kibongo. Hebu niambie wewe kauli ile ya Khaligraph baada ya kusikiliza, baada ya kuisikia na mtazamo wako ulivyokuwa unaitazama game na jinsi unavyoiona. Niambie sei yako kuhusiana na ile kauli ya Khali.
Si kwamba game haipo au game imepoa. Game inafanya vizuri. Sema wasanii wenyewe, baadhi ya wasanii ambao kama si wasanii wa zamani, kuna wengine wanafanya muziki tena. Kama mimi saizi na rekodi tu, lakini sina muda tena kuingia kuanza kurelease ngoma, kufanya mashow kwa sababu tayari nimeshavuka hiyo age. Saizi niko na age nyingine, niko na maisha mengine. Saizi mimi ni mfanya biashara, nimekuwa mtu mwingine. Kwa hiyo kuna kitu unakifanya unabadilika nacho. Kwa hiyo labda kuna baadhi ya wasanii ambao wa zamani walikuwa wanafanya kazi, saizi hawafanyi tena. Wengine wanafanya mambo yao mengine, wengine wanafanya biashara, wengine wako busy na familia zao, wengine wanafanya kazi. Kwa hiyo wengine wameacha hiyo career ya muziki tena, lakini muziki bado uko vizuri, muziki wa Tanzania. Wasanii wetu bado wanaamsha, kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna nani, they are best artists naweza kusema Afrika Mashariki, sidhani kama Kenya wanafikia. Kwa hiyo bado kwenye game, bado kwa level ya muziki, bado hata Kenya saizi bado wasanii wote watoi ngoma, hata mimi sijatoa ngoma, lakini bado hawezi kufikia level ya muziki wa Tanzania. Kama muziki wa Tanzania, muziki wa Afrika Mashariki umezaliwa Tanzania, unaelewa? Na Bongo Flava ndo muziki wa kwanza ambao umeanza kutembea nchi zingine zote, kuvuka mipaka. Hata Moto wa Tipa, umesikia Moto wa Tipa imeanza kuvuka mipaka kwenda mbali kabla hata muziki mwingine wote. Umeona? AY ameanza kwenda Kenya kabla hata wasanii wa Kenya hawajaanza kuja hapa.
Okay.
Mimi ndio nimeanza kuleta wasanii wa Kenya. Mimi ndio nimeanza kuleta wasanii wa Kenya Bongo. Kuna Cannibal, kuna Shalama huko fulani. Mimi ndio nimewaleta Bongo.
Okay.
Na wasanii wengi sio kutaja majina, wengi nimeweza kuwaleta Bongo hapa mimi. Mimi nimeanza kwenda Kenya long time. 97 mimi niko Kenya.
Okay.
Naenda kuhustle mambo ya music. Kwa hiyo Khaligraph ni msanii wa jana au wa juzi.
Okay.
Mimi naimba, Khaligraph alikuwa aimbe.
Okay.
Mimi nimeacha game ndo Khaligraph anaanza muziki juzi. Kwa hiyo labda anazungumzia wasanii wa saizi, lakini akizungumzia game asizungumzie msanii mmoja au azungumzie wasanii wawili. Asitaje wasanii wote. Akitaja wasanii wote kwa sababu hawezi kutupima sisi wengine. Sisi wengine hatujui ni wakina nani. Hatujui uwezo wetu, hatujui biashara gani tunafanya, hatujui kazi gani tunafanya saizi. Hatufanyi muziki tena. Kwa hiyo kama anazungumzia muziki, azungumzie exactly msanii. Kama ana beef na msanii mmoja, amseme msanii mmoja. Lakini asimention wasanii wote wa Tanzania kwa sababu wasanii wa Tanzania mabilionea bro.
Okay.
Hawajui tu, lakini wasanii wa Tanzania they are very good. Wengine wanaishi maisha yao mazuri tu sana.
Okay.
Siwezi kuwataja majina, lakini wasanii wengi wanaishi maisha mazuri. Kana Professor J, wako wengi sana, kana Afande Sele, they are living their life man. Wanaishi maisha yao mazuri tu, si kwamba anashindwa kutoa ngoma.
Sawa.
Kuna muda pia unapita, kuna muda unapita, tunawaachia wadogo zetu pia na wenyewe waendelee kufanya game.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo Khaligraph mimi siwezi kumzungumzia zaidi, lakini naweza kusema ni msanii mchanga, msanii wa jana.